Yes bana, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2021, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ameungana na baadhi ya wananchi pamoja na viongozi wa kiserikali katika tukio la kuaga mwili wa aliyewahi kuwa mbunge wa Mbeya mjini ambaye anafahamika kama Benson Mpesya aliyefariki dunia Oktoba 23 mwaka 2021. Na miongoni mwa walioshiriki pia tukio hilo ni mbunge wa jimbo hilo aliyemaliza muda wake ambaye anafahamika kama Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, na Mpesya ameagwa na kuzikwa nyumbani kwake kata ya Iganzo jijini humo. Na hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Tulia Ackson kukutana na Sugu baada ya uchaguzi mkuu ambao ulifanyika mapema Oktoba mwaka jana. Na baada ya kutangazwa kwa matokeo, Tulia Ackson ndiye aliyeibuka mshindi wa ubunge na Sugu alikubaliana na matokeo na akaamua kubaki nje, na kama alivyozungumza na vyombo vya habari ni kwamba anakwenda kuendelea na biashara zake. Kwa mujibu wa picha ambazo zimesambaa mtandaoni, watu wengi wameweza kuzungumzia sana tukio hilo kwamba wamefanya tukio la kiungwana na si vita vya kisiasa kama ambavyo tunaona baadhi ya watu wanakuwa navyo, hasa pale ambako mmojawapo anapoingia katika nafasi ya mwenzake. Na Tulia Ackson ameingia katika nafasi ya ubunge baada ya kumshinda Sugu kwa kura ambazo zilikuwa ni kwa idadi kubwa sana, na ndiye aliyechukua nafasi hiyo. Asubuhi ya leo pia nilikusogezea taarifa ya tukio ambalo alishiriki Tulia Ackson katika kuaga miili ya wafanyakazi wa TANESCO ambao walifariki kwa ajali, na taarifa hiyo niliweza kukusimulia kwa kina hapa chini. Na jioni ya leo ilikuwa ni taarifa hii pia ambayo imetufikia muda huu, nikaona si vibaya nikakufahamisha, na hili ni pigo kubwa kwa CCM, kwani mbunge huyu alipita kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini licha ya kuwa mbunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, alishawahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kahama. Ni katika kumbukumbu tu, bali sikumbuki kwa kina kwamba ilikuwa ni mwaka gani, lakini mwaka wake wa kuzaliwa ulikuwa ni mwaka 1953 ambako alizaliwa tarehe 15 Machi, na Mwenyezi Mungu amemuita tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Zaidi tumuombee ndugu yetu huyu apumzike kwa amani. Amina.